Mimi naamini kuna wakati sahihi, yani wa Mungu mwenyewe. Simenyelewa, ndio maana kutolea mfano mara kwanza tulipanga tufanye interview saa 7, lakini hatujafanya saa 7, tunafanya saa 11 12 kasoro. Huu ndio muda ambao Mwenyezi Mungu alipanga tufanye. Simenyelewa, ndio maana kutolea mfano mara kwanza tulipanga tufanye interview saa 7, lakini hatujafanya saa 7, tunafanya saa 11 12 kasoro. Huu ndio muda ambao Mwenyezi Mungu alipanga tufanye. Yeah, iko hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mitikasi ya mjini inachofanya kidogo tukwepane hapa kidogo.
Mitikasi mingi, yani mambo mengi yani. Kama unaona leo tulipanga muda fulani tunani tufanye jambo letu, lakini tukatumesigana, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana katika muda ambao Mwenyezi Mungu ameupanga. Yeah.
Mtu akisikia jina la Amini anapata picha moja kwa moja kwamba Amini ni msanii wa zamani, yaani msanii ambaye alianza game ili kitambo. Kwa hiyo wadogo zake hao wamekuja, kina Mario, kina nane, wengi wamekuja, ya unawaona. Ukipata muda kukaa na wadogo zako hawa wasanii wa sasa hivi, mara nyingi wewe unahusia nini kwenye muziki?
Cha kwanza kabisa ninachokipenda na ninachokifurahia, wadogo zangu nawasiliana nao sana. Na katika mawasiliano yetu nikituma message lazima, brother vipi? Umeelewa? Kwanza hiyo ni respect kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nachoweza kuwahusia kwanza ni kuwaombea tu Mwenyezi Mungu, kuwaombea Mwenyezi Mungu waendelee kufanya vizuri, na pia nawahusia katika kazi waendelee kufanya ubunifu ili waendelee kuwepo katika zile nafasi zao ambazo walizokuwa nazo sasa hivi, na baadaye pia waendelee kuwepo pale pale.
Basi hapo mtu atakuwa anajiuliza kwamba Brother Amini anapata hiyo nafasi ya kuongea na wadogo zake, lakini mbona hatumuoni hata akifanya nao collab na nini?
Kufanya collab ni mipango. Kwa hiyo lazima mupange, na katika mipango hiyo unaweza ukapanga la kwako na Mwenyezi Mungu naye anapanga la kwake. Unajua ukiangalia kwa haraka haraka mtu unaweza ukasema kwa nini nafanya naye collab? Unajua watu kama akina Mario au Jay Melody tayari washakuwa na kazi nyingi. Nikizungumza kazi nyingi, show nyingi, unaweza ukapanga naye bwana, kesho tunaingia studio, kapigiwa simu leo kwa maana anatakiwa sehemu fulani akafanye show kesho ya milioni 5. Kweli anaweza akaacha nani? Akaacha ile milioni 5. Hawezi kuacha ile milioni 5, ataomba tu excuse bwana bro, kuna 1 2 3 na nini. Kwa hiyo kipindi yeye anaomba excuse, mnapanga siku nyingine na wewe unapata jambo lingine pia. Kwa unakuta mzunguko unakuwa kwa mpaka siku mkitulia, na yote Mungu ndo anafanyaje? Anapanga. Mimi naamini kuna wakati sahihi, yani wa Mungu mwenyewe. Simenyelewa, ndio maana kutolea mfano mara kwanza tulipanga tufanye interview saa 7, lakini hatujafanya saa 7, tunafanya saa 11 12 kasoro. Huu ndio muda ambao Mwenyezi Mungu alipanga tufanye. Yeah, iko hivyo.
Lakini Amini sasa hivi macho ya watu wengi sana yako pale THT. Na zamani pia ilikuwa hivyo, lakini wanashangaa mbona wasanii ambao wako sasa hivi pale wako THT hawasikiki. Ni kwa nini wakati nyie makaka na madada pia kama kina Lina, kina Nandi wapo, kwa nini hawasikiki?
Cha kwanza kabisa nataka wafahamu THT pindi mzee wetu alivyotangulia mbele zake, bosi Ruge Malila Motaba, THT ilisimama kwa muda sana. Na baada ya kusimama tukanasubiri lile vuguvugu liweze kuisha na nini, lakini ilikuwa lazima THT irudi kwa sababu muasisi wa THT alikuwa anapenda muziki na nia yake ilikuwa ni kusaidia watoto wenye vipaji ambao hawana uwezo wa kuingia studio, hawana uwezo wa kujifanyia promotion, hawana uwezo wa kusambaza nyimbo zao katika radio tofauti na TV tofauti. Kwa hiyo THT imerudi sasa hivi, haina hata miaka mitatu wala miaka miwili. Kwa hiyo ina maana kuna taratibu za kuweza kuwajenga wale wasanii au wanamuziki waliokuwa pale au wanafunzi waliokuwa THT wawe wakue katika misingi ya kina Amini, Barnaba, Lina na Dito na Mwasiti, umeelewa sijui? Kwa hiyo ina maana kuna taratibu zake. Watoto wapo na ni wakali. Wakali sana. Kuna watoto wa kike wanaimba pale balaa. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ina maana kuna taratibu zimepangwa na siku si nyingi ataanza kutoka wawili, watatu, wangapi, na wataelewa kwa nini THT iliweza kuwafuga kwanza, kuwatengenezea misingi na kuwapa mafundisho mazuri kabisa, ili wakienda waje kuwa kama dada zao wakina Mwasiti, waje kuwa kama kaka zao wakina Amini. Yeah.
Kuna siku nilikuwa napiga story na Mataluma, Akanambia bwana Chaksi, sababu za mimi kutokuonekana kwenye game kwa muda mrefu ni kwa sababu marehemu Ruge Mutahaba ndo alikuwa meneja yangu ananisimamia na kila kitu. So baada ya yeye kupotea, mimi na mimi nikaonekana kama nimesheki kwa namna fulani. Sababu ya wewe kutokuonekana sasa hivi sana, lakini pia kutokufanya music kama ambavyo watu walikuwa wamekuzoea, na wewe ni hivyo hivyo kama Mataluma.
Hapana, mimi niko tofauti kidogo na mataaluma. Unajua sisi bosi ametupa misingi. Misingi ya kimiziki na misingi ya kimaisha vile vile. Nikizungumzia misingi ya kimaisha kwamba uweze kuendesha maisha yako wewe mwenyewe bila kumtegemea mtu, umeelewa? Kwa hiyo aliyachukua mafunzo yake, aliyachukua akayafanyia kazi na anafanyia kazi mpaka leo, hususan kama mimi. Na akatupa misingi ya muziki, na ndio maana akatuwekea walimu wa muziki, umeelewa? Kwa hiyo nachoweza kusema kuto kufanya kazi au kuto kutoa kazi sio kwamba kazi hakuna. Kazi zipo na kazi zinaendelea kurekodiwa na nina kazi nyingi sana, umeelewa? Lakini nikizungumzia misingi hiyo hiyo kwamba mimi nimekulia katika misingi ya live band. Unaona Amini hatoi nyimbo, lakini Amini sasa hivi ana bendi. Umeelewa? Na ambayo ilikuwa ni ndoto yangu. Na bendi yangu mimi kila weekend lazima nipate kazi kwenda kufanya show Jumamosi, Jumapili, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa bado naingiza pesa kupitia mziki ule ule. Tofauti tu sijapeleka nyimbo redioni. Na nachomshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna kama Amini. Yaani hakuna zao lililotoka linaimba kama Amini. Kwa mimi nafasi yangu bado ipo. Na hakuna anaweza akaiga voko hii. Na hakuna anaweza akaimba kama Amini. Na ndio maana nikitoa nyimbo unaona lazima ikae katika nafasi yake. Nilikaa muda mrefu nikatoa nyimbo na Lina Nimenasa, na Nimenasa imetembea. Na sasa hivi najipanga kuachia chuma kingine, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itakwenda tu, kwa sababu uwezo ninao, misingi nilogewa ninayo, naijua nipite wapi nifanye nini. Kwa hiyo siamini sana katika hilo, kwa sababu nilishajengwa. Nilijengwa kiimani, nilijengwa kimaisha, nilijengwa kimziki, nilijengwa kwa kujitegemea mimi mwenyewe. Nikizungumza kujitegemea mimi mwenyewe, unajua kwa mfano kama bosi wetu, yeye alikuwa ni mtu wa kuchagua nyimbo. Nyimbo fulani itoke, nyimbo fulani isitoke. Yule alikuwa ana nzuri kidogo au mbaya kidogo, alikuwa na mbaya na nzuri. Yaani mbaya kabisa, nzuri sana, ndo alikuwa nayo yeye bosi Ruge. Kwa hiyo hata sisi tunatoa nyimbo, alikuwa asambazi yeye. Nyimbo tunasambaza wenyewe radio zote. Kwa unaona misingi aliyotujengea hiyo. Nyimbo tulikuwa tunasambaza sisi wenyewe radio zote na TV zote. Na ndio maana unaona kuna connection nzuri ya Amini na waandishi wa habari wa kila aina katika sehemu tofauti tofauti, kwa sababu ya misingi tuliojengewa na misingi tuliogewa na mzee wetu. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.